Wasanii wengi wa Tanzania wameweza kupatwa na shida kubwa sana baada ya wao kusupport serikali na maandamano ikaweza kutokelezea pale Tanzania kuipinga serikali ya Suluhu Hassan ambayo ilichaguliwa hivi karibuni. So wasanii wengi waliend up ku lose hata properties na maduka na kadhalika. Wengine walipata kipigo pale social media. Kuna wenye wali lose subscribers, kuna wenye wali lose followers Facebook, Instagram, TikTok na kadhalika. So hapa hivi nimekuletea list ya wasanii ambao waliweza ku lose subscribers pale YouTube tangu maandamano iliweza kufanywa, okay? Although sio subscribers wengi but ni wachache sana. Diamond Platnumz alikuwa na more than 1.8 million subscribers, lakini sasa hivi ako na more than 1.7 million subscribers, kumaanisha subscribers wake ame lose more than 100,000 subscribers pale YouTube. Tulikuwa na msanii kama Rayvanny ambaye aliingiza 6 million hivi majuzi, lakini sasa hivi tangu maandamano ameweza ku lose more than 100,000 subscribers pia pale YouTube. Tuko na Harmonize ambaye kiukweli yake imeongezeka, alikuwa na 5.3 million subscribers, lakini sasa hivi ako na more than 5.42 million subscribers pale YouTube. Tuko na msanii kama Zuchu, yake pia imeongezeka, ilikuwa 4.1 million subscribers, but sasa hivi tangu atoe ile wimbo yake ya mwisho ameweza kuongeza mpaka 4.33 million subscribers. Tuko na msanii kama Mbosso, Mbosso yake imeongezeka na sasa hivi ako na 6 point, yani 3.66 million subscribers on YouTube. Marioo yake naye iko constant, ilikuwa 2.07 million subscribers na bado iko tu vile vile. So msanii ambaye amepata pigo kidogo ni Diamond Platnumz na Rayvanny kidogo tu, okay? Hiyo 100,000 kwa hao wasanii kuweza kutoka ni kama tone ya maji uitoe kwenye kikombe tone hivi. Okay, of course kwa uwanja wa usanii wame lose pakubwa because one number ina matter a lot. Lakini Diamond Platnumz bado anazidi kuongoza hapa East Africa akiwa msanii mwenye subscribers wengi sana, I mean 10.7 million subscribers, na anajaribu kukimbiza aweze kufika 11 hivi karibuni. So sijui maoni yako ni ipi? Wewe unaonaje wasanii ama watu ambayo ni role model kwa raia wanafaa ku take side kwa elections, wanafaa kuchagua waseme mimi na support huyu mtu, ama wanafaa kufanya kupiga kura zao kisiri na kadhalika? Lakini pale Tanzania wananchi waliona ni kana kwamba hao watu waliwakosea kwa kuweza kuside na serikali ambayo ilikuwa inawahujumu na kuwakandamiza na kuwaua wananchi. So wananchi walikasirika sana na wakaenda kutake action. So hata sasa hivi wasanii wengi wameweza kucancel show zao zenye zinafanyika East Africa. Kuna shows kama wasanii kama Rayvanny, Diamond walikuwa na shows walikuwa kuperform Tanzania pale Dodoma, Dar es Salaam, wengine hapa Kenya, wengine Uganda, lakini wamezicancel zote. Sasa hivi wanafanya shows zao pale nje. Msanii kama Rayvanny tumemwona ameenda kufanya show kule Arabic countries, anazunguka wakiwa na Nora Fatehi, msanii ambao walitoa na yeye remix ya Tetema na ikaweza kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. So wame cancel show zao because wako na ile fear pengine wanaweza enda show na kwa hiyo show waweze kuvamiwa na watu, kwa sababu sasa hivi watu wako na hasira sana na wasanii wakisema kwamba wao ndio wali lead hii serikali ambayo ni potovu kwenda na wakaipatia nguvu zaidi. So watu wameenda wakiwa attack na kadhalika. So we don't know what will happen. Tumeona wasanii wengi walikuja waka apologize na kuweza kuomba msamaha kwa ile ambayo ilifanyika pale Tanzania, lakini kuna wasanii wengi ambao kiukweli misamaha yao haiambatani na matendo yao, okay? Msanii kama Diamond Platnumz tumemwona na Zuchu, watu wanamon, watu wanalia, lakini pale wanaonyeshana mtu anamletea keki. Zuchu unaletea mtu keki aje na watu wanalia wanamon, okay? Si ungemletea kisiri. So watu wanazidi kuwa na uchungu. Kiukweli hapa Tanzania inaenda kuchukua muda kidogo kama Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine ambao walisupport serikali kabla hawajaenda kupiga show hapa nje, kwa sababu wanaweza wakaa attacked unless wapige show nje ya East Africa na kadhalika. Sijui maoni yako ni yapi? Hebu tuachie kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.